Kwa majina naitwa Benedicto Rafael Mwanalingo, ni mfanyabiashara katika soko la Kariakoo. Katika janga ambalo limetokea, ajali ya ghorofa, na mimi nilikuwa ni miongoni. Nilidondokewa na ghorofa, nilikuwa floor ya kwanza, nikadondokewa kushuka underground na kufunikwa na kifusi ambacho kilikuwa juu. Lakini toka siku ya kwanza tuliona huduma inatolewa na wananchi, na siku zinapoendelea masaa yanavyozidi kuja tunaona msaada na matumaini yanazidi kuwepo. Lakini kikubwa.
Pole sana, pole sana, pole sana. Mungu anakupenda. Pole sana.
Sisi tulipewa taarifa ile siku ya Jumapili mapema kabisa asubuhi, tukio lilipo tokea, na kama mnavyojua sisi ndio wenye kitengo kikubwa cha dharura emergency nchini kwetu hapa kama hospitali ya taifa. Na tulichofanya nafikiri kutoka siku ya kwanza wote mnakifahamu, tuliweka timu mbili, timu moja pale pale Kariakoo kwa ajili ya kuanza kutoa tiba pale, kwa sababu baadhi yao ilikuwa labda mpaka uwafikishe hospitali na foleni za Dar es Salaam hizi, hata kama ni ambulance inaweza kuwa wangeweza kupata madhara labda. Kwa timu yetu ya kwanza ilikuwa pale na timu ya pili ilikuwa hapo hospitali kupokea wale wanaokuja huku, kwa sababu huku kuna vifaa vikubwa zaidi na huku madaktari ni wengi zaidi na wahudumu wote wako wengi zaidi. Kwa ujumla toka siku ile tume mpaka Sebastian huyu mnayemuona hapa ambaye tunampa ruhusa sasa hivi, huyu ni kwa hapa Muhimbili nazungumzia. Huyu ni mgonjwa wetu wa 44 toka siku ya kwanza ile, na yeye alikuwa chini kule kwa siku tatu, na jana usiku ndo tulimpokea na kuweza kwa tunachofanya sisi kubwa ni kwanza wale wenye majeraha na kila kitu kuhakikisha kwamba kama ni kutoka damu tunasimamisha njia ya hewa, kwa sababu kule kulikuwa na vumbi na kila kitu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wote tumewafanyia ultrasound. Na kwa nini tumefanya ultrasound? Ni kwa sababu unaweza ukamwona mtu nje hajaumia, lakini kumbe ndani anatoka damu. Sasa hao mara nyingi unaweza ukampa ruhusa hapa, alafu ukasikia baada ya siku moja au masaa machache hali yake imebadilika. Kwa hilo tumekuwa tukilifanya kubwa, na timu yetu inaendelea kuwa pale. Asubuhi binafsi nilikuwa pale, kitu ambacho tumeanza kukifanya leo sasa, kwa sababu kule chini wanapelekewa maji na oxygen kutokea huku juu. Kwa tulichokiongeza asubuhi leo, tumeingiza vifaa vidogo vinaitwa pulse oximetry, kwa sababu tunataka kujua ile oxygen wanaopata kule inawatosha au hapana. Kwa ni kinani kidogo tu unavaa kama pete hivi, na maelekezo tumewatumia kule chini kwamba tunataka ile asilimia iwe zaidi ya 95. Kwa hiyo itatupa, kwa sababu kama iko chini inatueleza sisi tuliokuwa juu kwamba labda tuongeze oxygen ili iweze kuwatosha zaidi. Kwa jitihada zote zinafanywa na vyombo vingine, sisi zaidi tuko pale kwa ajili ya tiba, lakini kuna wenzetu wa jeshi la polisi, zimamoto, JWTZ, usalama wa taifa, wao wanashughulikia yale masuala mengine kuhusu kuchimba mashimo na kufika kule chini, kutoa mizigo, kupunguza mzigo kwenye lile jengo. Kwa nafikiri kama timu chini ya mkuu wa mkoa na RAS na wizara zetu husika, naweza kusema mpaka sasa hivi vitu vinakwenda vile vinavyotakiwa. Lakini rai yetu kubwa kwa wananchi ni kwamba wavute subira pale, kwa sababu jengo bado linashughulikiwa na wataalamu. Kwa hiyo kuna utaratibu wake, sio kitu kimoja siku moja unakwenda. Hata huko kwa nchi za wenzetu ambao huwa wanapata matetemeko, huwa mnasikia wanaweza kutafuta miili pale mwezi mzima. Tunajua kilichotokea Uturuki, tunajua kinachotokeaga nchi ambazo bahati mbaya ziko kwenye vita. Kwenye majengo pale inachukua muda. Kwa hiyo kila siku watu wanakutana pale ili kuweza kuokoa wale waliokuwa bado wako hai na wako chini kule. Kwa Tunashukuru sana.
Asante sana.
Salamu zetu kwa jumuiya.
Salamu zimefika.
Tuendelee kuombea wako chini.
Amin. Asante sana.
Kuona makando kando yote, sasa unabakia kwenye mstari. Unajua Mungu anakupenda, amekuvusha, bado anahitaji maombi wewe umuombe yeye. Maana angekuwa hataki angekuondoa duniani, lakini anasema mja wako anakupenda, anataka uendelee kuishi duniani ukiwa na kumwabudu yeye kwa dhati kabisa. Sawa sawa, eh? Haya, asante. Na hao wengine Mungu
Uende salama, eh?
Asante.
atawafu sana.